Naitwa Francis Forodha, ni mkuu wa idara ya tathmini na ufuatiliaji wa taasisi ya Mwanamke Initiative Foundation. Sisi tulikuwa ni waangalizi wa ndani wa uchaguzi ambao tulikuwepo katika mikoa miwili, mkoa wa Kaskazini Unguja na mkoa wa Kusini Unguja. Na tuliweza kuwepo katika wilaya zote nne na kuwepo katika baadhi ya vituo mbalimbali vya kupigia kura. Kwa kifupi, kama waangalizi tumeridhishwa na maandalizi mazuri ya uchaguzi huu wa mwaka 2025. Tume ya Uchaguzi Zanzibar, yani ZEC, imeonekana ilijipanga vizuri katika uchaguzi huu, maana karibia vituo vyote vya kupigia kura vilifunguliwa kwa wakati, hivyo kuwapa fursa wananchi kutumia haki yao ya kikatiba ya kuchagua viongozi kwa miaka mingine mitano inayokuja. Na katika suala zima la usalama, kulikuwepo na ulinzi wa kutosha katika vituo vyote vya kupigia kura na hali ya usalama ilikuwa nzuri katika vituo vyote. Wananchi wameweza kujitokeza kwa wingi katika vituo mbalimbali vya kupiga kura ili kutumia haki yao hii ya kikatiba ya kuchagua viongozi wao. Pia tumeona kulikuwepo na usaidizi wa watu wenye ulemavu ambao nao walikuwepo katika vituo mbalimbali ambao walitumia pia fursa hii katika kuchagua viongozi wao. Mwamko mkubwa pia tuliuona kwa makundi ya kina mama na makundi ya vijana ambapo wengi walijitokeza katika kuchagua viongozi. Sisi kama waangalizi wa uchaguzi wa ndani tunaona uchaguzi huu ulikuwa ni wa huru na wa haki, kwani hakukuwa na vitendo au kitendo chochote cha hujuma kwa wagombea au wananchi kunyimwa kupata fursa ya kuchagua viongozi wao. Pia hakukuwa na viashiria vyovyote vya rushwa, uchochezi wala uvunjifu wa amani katika kipindi chote cha upigaji wa kura. Hivyo sisi kama taasisi tumeridhishwa na kazi kubwa iliyofanywa na Tume ya Uchaguzi Zanzibar, yani ZEC, katika kuratibu uchaguzi huu ambao umekuwa ni huru na wa haki. Asanteni.